Pendekezo la Rais William Ruto katika makubaliano na kiongozi wa upinzani Raila Odinga la kuwa na mfumo mpana wa kisiasa ili kuiondoa nchi katika mzozo wa sasa wa kisiasa limeonekana kuashiria ujio wa serikali ya umoja wa kitaifa. Hili limevutia ukosoaji na upinzani kutoka kwa waandamanaji vijana na baadhi ya viongozi kutoka kwa muungano wa upinzani ambao hawataki chochote kuhusiana na serikali mahuluti. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Vincent Oduor anachambua ni njia ipi Ruto afuate sasa.
Maandamano ya vijana dhidi ya serikali ya Rais William Ruto kupinga mabaya wanayodai yanaendelezwa na serikali, ikiwemo mzigo mkubwa wa utozaji ushuru na uongozi mbaya, yalimlazimu Ruto kuwasikiliza na kisha ghafla kumkimbilia kiongozi wa upinzani Raila Odinga na kuamua kubuni kikao cha mazungumzo ya kitaifa kutatua malalamishi yao. Hii ni mara ya tatu Odinga sasa anashirikiana na rais aliye madarakani kumnasua. Wakati wa machafuko ya kisiasa ya mwaka 2008, Odinga aliungana na Rais Mwai Kibaki na kuunda serikali ya mahuluti kutuliza hali. Kadhalika mwaka 2018, wakati Rais Uhuru Kenyatta alikuwa taabani, haswa baada ya kukosana na naibu wake wakati huo William Ruto, alimkimbilia Odinga na kushirikiana naye kuiendesha serikali. Lakini sasa wadadisi wa siasa wamekosoa hatua Rais Ruto kumkimbilia Odinga ili kujitandua kwenye utandu wa ghadhabu za Gen Z.
He cannot go back to Raila and the tired and beaten route to reinvent himself. He's missing it. Baba doesn't understand where this revolution is coming from and that he's not part of it. He cannot understand that there can be a demonstration in this country without him.
Baba.
This
Is that he cannot play Jesus all the time. You are dealing with a generation that is asking hard questions, and what they want are answers and nothing else.
Mbali na vijana waandamanaji kupinga hatua ya Rais Ruto kushirikiana na Odinga, hatua ya Odinga imeugawanya mrengo wa upinzani Azimio, akiwemo kiongozi wa Kenya Martha Karua ambaye pia amepinga uwepo wa mazungumzo.
It is not necessary. This is a trap to kill the clamor for accountability and reform by the Gen Z.
There are reports that a government of national unity is in the offing. Would you agree to be part of such a government if you are invited?
I wouldn't be part of it, definitely. Even the positions that NADCO will bring, I salivate for none. I would rather remain out than engage in defrauding their people of their dreams, because you come out to demonstrate, hopeful that your situation will change. I would not be invited because they know my stand. I am not part of those NADCO talks. We disowned them in December. And I would not share a platform with Ruto and his regime.
Japo Rais Ruto amevunja baraza lake la mawaziri, ametupilia mbali mswada tata wa fedha mwaka 2024, bado vijana waandamanaji wameshikilia kuwa hajamaliza kutekeleza matakwa yao yote, wengi wakisema la mwisho ni yeye mwenyewe aone lango. Kwa sasa Rais Ruto anaonekana kukabiliwa na upweke, huku akijaribu kuokoa uongozi wake dhidi ya makali ya wananchi. Afanyaje? Vincent Oduor, NTV.